Bwana, bado napiga nao story sasa washikaji. Bwana washikaji, mambo vipi? Kipindi ni JIACHIE TIME au vipi? Kwa hiyo tumejiachia pande hizi. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Elias almaarufu kama Elimondi, ni msanii pia, msanii wa kizazi kipya. Ndo kama hivyo hapa tuko tu kazini nini, tumejiajiri hapa, lakini ndo hivyo eh.
Bwana, jamaa anaitwa Elias almaarufu kama Mondi. Sijui Mondi Diamond au Mondi nani?
Ah, Mondi kama mimi Elimondi.
Elmondi. Bwana, kwa hiyo wewe unafanya mziki brother. Tangu ukiwa mdogo ndoto yako ilikuwa ni kufanya mziki au tofauti na ulivyokuwa mtu mzima ndoto yako imebadilika?
Hapana, mimi mziki tu ni toka muda mrefu. Japokuwa yani sikujua talenti yangu nini, lakini siku zilivyoenda nimekuja kujua talenti yangu ni nini, ndo kama hivyo. Nimejua mimi ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ni kama msanii tu bado, japo kama underground ila bado tuko tunapambana hivyo hivyo nini.
Okay, hii inatokeaga ukiwa mdogo ulikuwa unafikiria kuwa daktari, ulikuwa unafikiria kuwa askari polisi au mwanajeshi, lakini pia unapokuwa mtu mzima ile ndoto huaga inakuja kupotea. We katika hii hujapoteza ndoto yoyote?
Nimepoteza ndoto zetu zilikuwa zikupaisha ndege ongo. Maeliplo naye tulikuwa wazee wa kupaisha ndege.
Okay, kwa hiyo ndoto yako ilikuwa uwe rubani.
Eh, tulikuwa tuna ndoto zingine ndio hizo.
Lakini mwisho wa siku
Daktari mwisho wa siku ndio hivyo nimekuja kugundua kwamba ndio hivyo eh.
bwana, hamna noma. Yote maisha lakini. Bwana, kwenye JIACHIE TIME huwa tunapiga story nyingi nyingi sana. Lakini mimi nataka nipige story moja na wewe ambayo itakuwa tofauti kidogo na hiki ambacho tulikuwa tunazungumza, au vipi? Kabla sijakuuliza swali langu, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba mnyama.
Wekundu wa Msimbazi.
Bwana, kuna mwamba nikikutajia hapa, unafikiri ataweza kumsumbua beki wenu yoyote pale Kankon
Mwamba gani wewe?
kutoka Yanga pale?
Mwamba gani?
Kakon.
Ah. Ya, kwa Yanga hivi kuna Kakoni? Konkoni.
Huyo Konkoni, yes.
Ah. Ah, sijamuona kumsumbua pale.
Hujamuona wa kumsumbua?
Sijamuona.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Kuna beki pale sisi kama unavyoona Inonga.
Inonga Baka na majeruhi. Ikitokea sasa hivi Yanga nakutana na Simba.
Ah, ndio hivyo tutajitahidi, hata wale wenyewe wako watajitahidi wakina chama nini.
Sasa swali langu litakuja hapa. Ili swali ndo ambalo litanifanya mimi nikupatie wewe muda wa maongezi. Ushaitumia simu ndogo?
Nimeshatumia sana mpaka saizi ninayo yeye.
Unayo simu ndogo? Okay, fresh. X inapatikana kwenye namba ngapi?
Katika simu. Kwenye namba 9.
Kwenye namba 9. Lete to prove.
Baba na wewe umekosa. Nilitumia simu ya bata nina miaka sasa hivi.
Mshikaji ametuambia X inapatikana kwenye namba 9. Bwana mwamba ametisha kweli. Kwenye namba 9 kuna W, kuna X, kuna Y, kuna Z. Mwamba ametisha, amepatia kabisa X iko kwenye nambari 9. Na mimi sitamwacha hivi hivi, nitampatia vocha hii hapa, haijakwanguliwa, iko nzima kabisa. Yeye ndo atakayejua namna ambavyo ataitumia. Bwana Raymond, hii hapa vocha yako. Nithibitishe kama imekwanguliwa au nzima.
Vocha hajakwanguliwa, naiona hii hapa ya shilingi 1000.
Leo imekuwa siku ngumu sana kwangu. Kila swali ambalo nimewadondoshea washikaji wamekuwa bam bam, wamepatia. Unajisikiaje baada ya kupata ushindi huu?
Anajisikia furaha sana.
Wewe JIACHIE TIME iko bam bam.
Eh, uhakika hiyo.
Bwana, saluti sana. Tupigie wote saluti basi kwenye kamera.